Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Kwa majina naitwa Mzee wa Rupo. Angalia Sanga TV, endelea kusubscribe ndani ya Sanga TV. Mimi naangalia Sanga TV, endelea kunicheki mimi nikiwa ndani ya Sanga TV.
Yes, of course, mambo vipi mwanafamilia na mdau wa Sanga TV, karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni tarehe 14 mwezi wa 8 mwaka 2023. Karibu sana tuweze kukuangazia, kukujuza, kukuhabarisha pamoja na kukusogezea yale yote ambayo yameweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako kurasa za magazeti kunako siku hii leo, na nikukumbusha wewe ambaye ndio mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kubwa kwa kuweza kusapoti chombo hiki cha habari kuweza kupiga hatua kwa kuweza kubonyeza neno jekundu ambalo limeweza kuandikwa subscribe na lipo chini ya video hii, na kisha moja kwa moja bonyeza alama kengele ambayo itaweza kujitokeza mara baada ya kuweza kubonyeza neno subscribe. Shukrani nyingi sana zikufikia wewe ambaye umekwisha kutupa support yako ukabonyeza neno subscribe na ukabonyeza alama kengele. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki kwa hiyo support yako kubwa ambayo kumeweza kutupa mezani kwangu leo hii. Ninalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe, gazeti la Uhuru ukweli daima, gazeti la Majira, lipo gazeti la Jamvi la Habari, gazeti la Spoti Uelekeo, pasipo kusahau gazeti la Mwanahabari, gazeti la Habari Leo pamoja na gazeti la Spoti Extra. Na moja kwa moja tuweze kuziangazia habari au kuweza kuanza safari hii ya udukuzi wa habari kwa kuweza kuziangazia habari kunako gazeti la Mwanaspoti wao kikwambia kata kiu ya michezo na burudani, na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kwa ukubwa kunako gazeti hili la Mwanaspoti kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Ally Salum, lakini pia kuna habari picha hapa ikionyesha wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa wanashangilia ubingwa wa ngao ya jamii mwaka 2023-24 na akiwa na kikosi full kamili hapa, na habari hii inasema heshima imerudi, heshima imerudi, Simba yabeba ngao ya jamii, Ally Salum awashujaa, Baleke azima aizima Yanga Maxi yao balaa tupu. Katika ukurasa 22 wa gazeti hili la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Baleke azima Yanga Max yao balaa tupu kunako kikosi cha Yanga Afrika, na Yanga Afrika wapoteza ngao ya jamii mikononi mwa Simba, huku Simba ikiibuka na ushindi wa goli wa penalti 3-1, Ally Salum akiweza kupangua au kudaka penalti tatu za Yanga Afrika. Katika ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaandika Azam FC yajipanga yajipigia Singida England, mambo ni moto. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Malimo hao First League na dakika 45 kibabe za kiduku. Malimao hao katika First League dakika 45 za kiduku, mambo ni moto. Katika ukurasa 23 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwanaspoti sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Machinga Sport. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Machinga Sport kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha Simba Sport Club, lakini pia yupo goalkeeper wa kikosi cha Simba Sport Club, na habari hii inasema Ally Salum Shujaa, Simba yabeba ngao kwa matuta Tanga. Ally Salum Shujaa, huku Simba ikibeba ngao ya jamii kwa mikwaji wa penalti katika uwanja Mkwakwani Tanga. Kurasa 6 wa gazeti hili la Wamachinga ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Bilioni 3 za shusha kipya mpya Simba, raia wa Morocco ambaye ameweza kutokea pale kunako kikosi cha FAR Rabat. Ukurasa 22 wa gazeti la Machinga ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ni Azam FC washindi wa tuzo ya ngao ya jamii Singida Chali Mkwakwani. Ni Azam FC washindi watatu katika tuzo ya ngao ya jamii huko Singida Chali katika uwanja wa Mkwakwani. Ukurasa 6 na kurasa 9 gazeti la Machinga ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa.
Kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Machinga, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanahabari kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa wanashangilia ushindi wa ngao ya jamii ambapo wameweza kuifunga Yanga Afrika katika hatua ya matuta goli 3-4 kwa 1, huku Ally Salim akiweza kutoa na kuzinasa penalti tatu za Dar es Salaam Yanga Afrika. Na habari hii inasema Simba Sport Club wanyakua kombe la ngao ya jamii. Simba Sport Club wanyakua kombe la ngao ya jamii. Ukurasa 22 wa gazeti hili la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Harry Kane atangaza kuweza kuachana na Tottenham kujiunga na Bayern Munich, huku bingwa maarufu wa ngumi za wanawake Natasha atangazwa kuwa balozi wa utalii katika ukurasa 22, ukurasa 6 na ukurasa 3 wa gazeti la Mwanahabari. Katika ukurasa zote ndizo kwamba kwa taarifa hizi zimeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwanahabari, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Majira. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Majira kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha mchezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, sio mwingine watakuwa ni Ally Salm, lakini pia wapo wachezaji wengi hapa wakiweza kumshangilia, lakini pia kumpa kongole kwa kile kitu ambacho aliweza kukifanya hapo jana katika mchezo kwa kuweza kutoa penalti tatu za Dar es Salaam Young Africa. Na habari hii inasema Simba Sport Club bingwa ngao ya jamii 2023, Simba Sport Club bingwa ngao ya jamii 2023, Ally Salim awa shujaa Mkwakwani. Ukurasa 22 wa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Azam FC washindi watatu ngao ya jamii, katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Yanga yapigwa kwa mikwaju ya penalti 3-1 katika uwanja Mkwakwani dhidi ya tani zao jadi. Nazungumzia Simba Sport Club. CRDB yapongezwa kwa kuweza kuimarisha afya nchini. Ukurasa 23 wa gazeti la Majira ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikiachana na gazeti la Majira, sasa tuweze kuzingatia habari kunako gazeti la Habari Leo, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Habari Leo kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa wanashangilia, lakini pia wapo wameweza kukabidhiwa kombe la ngao ya jamii mwaka 2023-24. Na habari hii inasema Simba yaanza kubeba mataji, Simba yaanza kubeba mataji, yatwaa kombe la ngao ya jamii mikononi mwa Dar es Salaam Young Africa, ikiweza kumtoa Young Africa kwa mikwaju ya penalti 3-1. Habari hii imeweza kuandikwa katika ukurasa 6 wa gazeti la Habari Leo michezo. Habari nyingine katika gazeti hili inasema Azam FC waambulia nafasi ya tatu. Azam FC waambulia nafasi ya tatu katika michuano ya ngao ya jamii, huku Lady Jaydee andaa tamasha la shukrani. Ukurasa 21 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Arteta amwaga sifa Kentechi katika ukurasa 7 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Habari Leo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Spoti Uelekeo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Spoti Uelekeo kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa zikionyesha wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa wanashangilia ushindi wa ngao ya jamii mwaka 2023-24 katika pale uwanja Mkwakwani CCM Tanga. Na habari hii inasema Simba Sport Club yatwaa tuzo ya ngao ya jamii mwaka 2023-24 mikononi mwa Yanga. Mataji yaanza kuaga Jangwani, mataji yaanza kuaga Jangwani. Ukurasa 22 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Azam FC yaambulia nafasi ya tatu katika michuano ya ngao ya jamii, huku Yanga Afrika ikikubali kupigwa au kuweza kupokonywa ngao ya jamii na Simba Sport Club kwa kuweza kupoteza kwa mikwaju ya penati 1-3 dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba, huku Ally Salim akigeuka shujaa wa mchezo mara baada ya kuweza kucheza penati tatu dhidi ya watani zao wa jadi, nazungumzia Yanga Afrika. Na tukiachana na gazeti La Sport. Uelekeo sasa tuweze kuzingatia habari kunako gazeti la Jamvi Sport. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Jamvi Sport kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Moses Phiri akiwa anashangilia, lakini pia yupo na Ally Salim ambaye ni goalkeeper ambaye ameweza kufanya makubwa katika mchezo hapo jana, mchezo wa fainali. Na habari hii inasema Ally Salim shujaa mbele ya Yanga. Ally Salim shujaa mbele ya Yanga aonesha umahiri wake langoni kwa kuweza kupangua penalti tatu. Kurasa wa sita, kurasa saba gazeti hili la Jamvi Sport ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Azam FC washindi wa tatu ngao ya jamii, huku Yanga Afrika washindi wa pili mara baada ya kuweza kukubali kipigo cha goli 3-1 katika mikwaju ya penalti. Harmonize adai Kajala alitaka kumtoa roho. Ukurasa saba gazeti hili la Jamvi Sport ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Wan Bissaka afunguka mazito Man United katika ukurasa 22 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Jamvi Sport, sasa tuweze kuzingatia habari kunako gazeti la Mwananchi. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwananchi kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Dr. Tulia, lakini pia kuna habari nyingine hapa ikionyesha baadhi ya watendaji wa serikali, yupo Mdude Nyagali wa Chadema, lakini pia baadhi ya watu wa upinzani ambao huwa wakihusika na masuala ya siasa. Na habari hii inasema Dr. Slaa naye atiwa mbaroni. Dr. Slaa naye atiwa mbaroni, aungana na Mwanduki Mwambusi, huku Mdude alikuwa live kwenye mjadala wa Club House. Kamanda zungumza wadau wakikemea. Katika ukurasa saba gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwananchi linaandika shilingi bilioni za kusanya kuweza kusaidia sekta ya afya. Katika ukurasa saba gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti hili inasema waliookolewa mgodini siku 9 bila kula, waliookolewa mgodini siku 9 bila kula. Katika ukurasa saba gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwananchi linaandika maisha kikongwe wa miaka 93 aacha uzao wa watu 307. Kikongwe wa miaka 93 aacha uzao wa watu 307. Lakini pia mayai yaadimika bei sasa ya panda nchini. Katika ukurasa saba gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwananchi, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Machinga. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Machinga kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na habari hii inasema Dr. Mabula, tutangaze mafanikio ya Rais Samia. Dr. Mabula afunguka, tuweze kutangaza mafanikio ya Rais Samia. Akumbuka CCM, awakumbusha CCM kuweza kuweka hadharani makubwa ambayo yanafanywa na serikali ya awamu ya sita, huku ataja miradi ya bwawa la umeme na reli ya mwendokasi, huku kwenda kuipaisha Tanzania. Kurasa saba gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Machinga sauti ya Nyonge linaandika Dr. Mipango atoa wito kwa wazazi walimu kusimama kwa malezi ya watoto. Dr. Mipango atoa wito kwa wazazi pamoja na walimu kuweza kusimamia malezi ya watoto, na kwa kawaida awahimiza viongozi vijana kufanya kazi kwa bidii na kuweza kuongeza ufanisi. Katika ukurasa saba gazeti hili la Machinga sauti ya Wanyonge ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Rais mstaafu Kikwete ahimiza amani na usalama nchi za SADC. Ukurasa 22 wa gazeti la Machinga sauti ya Wanyonge ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Machinga sauti ya Nyonge, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele Kunako gazeti hili la Mwanahabari kunako siku hii ya leo kuna habari picha hapa ikimuonesha Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa akiwa anawatwisha ndoo mama hapa na habari hii inasema Majaliwa akerwa wizi wa pembejeo. Majaliwa akerwa na wizi wa pembejeo, aagiza wabadhirifu waweze kuhujumiwa, lakini pia asema wizi huo wakamatwe haraka kuweza kufanya msako wa maana kuweza kuwapata na kuwabaini wawezi wa pembejeo, huku afisa kilimo akamatwa Mtwara kwa tuhuma za wizi. Ukurasa 23 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Msajili wa hazina fanya mabadiliko usimamizi mashirika, na Dr. Mabula atangaza mafanikio ya serikali awamu ya sita. Katika ukurasa 7 gazeti hili la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mpango wa himiza kufanya kazi kwa bidii, na Mlima Kitonga sasa kufungwa kamera. Mlima Kitonga sasa kuweza kufungwa kamera katika ukurasa 9, ukurasa 21, ukurasa 14 ndiko ambako taarifa hizi zimeweza kuandikwa kiundani zaidi katika gazeti la Mwanahabari, gazeti bora la kila siku. Na tukiachana na gazeti la Mwanahabari, sasa tutaweza kuziangazia habari kunako gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku, kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na habari hii inasema serikali yang'aka mitihani ya darasa la saba. Serikali yang'aka mitihani ya darasa la saba, yatuma salamu kwa wale watu ambao hudhubutu kuweza kufanya udanganyifu, yaonya wamiliki wa shule, wazazi, walimu, yasema wataachwa, hawataachwa salama. Katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Dr. Mipango ahimiza Watanzania kuweza kufanya kazi kwa bidii ili kuweza kujiongezea vipato vya familia, lakini pia pato la taifa. Samia afurahishwa na madaktari bingwa wa Marekani. Samia afurahishwa na madaktari bingwa wa Marekani, huku miradi ya fedha za Samia yamkumbuka mbunge. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Majaliwa avaa wezi wa pembejeo. Ukurasa 4 wa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Wadau 100 kujadili mbegu za asili da. Wadau 100 kujadili mbegu za asili da. Ukurasa 7 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Moto maua idadi yaliyoongezeka maisha yafikia 93, huku Simba bingwa ngao ya jamii mwaka 2023. Ukurasa 24 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kunako gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Na nikileka kando gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, sasa naliangazia habari la kunako habari gazeti la Habari Leo, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, na habari hii inasema mageuzi mashirika ya umma yaanza, mageuzi katika mashirika ya umma yaanza, utaratibu kuzipa bodi kubadilishwa, taasisi kupewa vigezo vipya, huku msajili hazina kuwa mamlaka ya uwekezaji. Ukurasa wa pili wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Samia washukuru madaktari wa Marekani tiba bure. Samia washukuru madaktari wa Marekani kuweza kutoa tiba bure. Ukurasa 3 wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Majaliwa shitakini watendaji wezi, huku viwanda kinara usajili miradi 2022. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kamati ya bunge yaridhishwa na kasi ya bwawa la Nyerere, huku habari nyingine katika gazeti hili likisema jamii yahadharisha kusahau watoto wa kiume. Jamii yatahadharishwa kutosahau watoto wa kiume, na mashahidi wadai kupigwa wakipoteza fahamu. Mashahidi wadai walipigwa na mwisho wa siku wakaweza kupoteza fahamu. Kurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mipango ahimiza bidii biashara, kilimo na ufugaji ili kuweza kukomboa na kuliweka Tanzania katika nafasi nzuri ya kuweza kuwa na mafanikio. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti hili La Habari Leo. Sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Demokrasia. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Demokrasia kunako siku hii leo, kuna habari picha hapo ikimuonesha Diamond Platnumz, lakini pia kwa mbali wapo vijana wa Bavicha, na habari hii inasema Bavicha watangaza bifu na Diamond, Bavicha watangaza bifu na Diamond. Majaliwa waagiza mifuko ya jamii kuweza kufanya tafiti kuepuka hasara. CCM yabaini upigaji wa mabilioni ya fedha, huku ajali ya moto yaua watu 80. Na kumradhi James Lambert aomba radhi. Katika kurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti hili la Demokrasia, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Uelekeo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Uelekeo, kuna habari picha hapa ikionyesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini ipo baadhi ya watendaji katika serikali, na habari hii inasema wezi wa mitihani watangaziwa vita, awe mwanafunzi ama mzazi, mwenye shule au mwalimu, cha moto atakiwa na katika kuweza kuhakikisha kwamba anahujumu na kuweza kuiba mitihani ya darasa la saba. Tangazeni mafanikio ya serikali awamu ya sita. Habari hii imeweza kuandikwa katika ukurasa wa 7 gazeti la Uelekeo. Gazeti la Uelekeo linaandika waomba kuridhia watoto zoezi la upimaji, huku Ukraine yapiga makombora daraja, na daktari amtembelea daktari Rais Zomzoa. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Bilioni 7.8 zapelekwa Mlimba kuweza kumaliza changamoto ya maji, na walengwa TASAF kuangalia upya, huku Samia atenga bilioni 5.3 kulipa fidia. Ukurasa 22 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Uelekeo linaandika mataji yaanza kuaga Yanga, mataji yaanza kuaga Yanga. Na tukiachana na gazeti la Uelekeo, sasa tuweze kuzingatia habari kunako gazeti la Jamvi la Habari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Jamvi la Habari, kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha Simba Sport Club wakiwa wanashangilia ushindi wa Ngao ya Jamii, na habari hii inasema Simba yaanza mbio za ubingwa kibingwa. Simba yaanza mbio za ubingwa kibingwa, ikanda Yanga Afrika kuweza kufika katika changamoto ya hatua ya penati na ikiweza kuitoa Yanga na kuweza kuchukua taji la Ngao ya Jamii, huku golikipa Ally Salm akiwashangaza dunia adaka penati tatu kwa mpigo, na Kibu Dennis Onana, Mzamiru Chemaloni na wengine moto mkali. Wimbo wa Ali Kiba mnyama hana mpinzani watamba kila kona. Katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Jamvi la Habari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Jamvi la Habari linaandika Dr. Rais Samia kufungua kikao kazi wakuu wa taasisi za umma Arusha. Katika ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Jamvi Sport, kuziangazia habari kunako gazeti hili la Tanzania Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Tanzania Leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Rais Samia Suluhu Hassan, na habari hii inasema Samia atoa bilioni 584 miradi ya maji da, huku uchakataji wa maji taka pembezoni kufanyika na kuweza kunufaisha mamilioni ni utekelezaji wa miradi ya kipaumbele sekta ya maji. Katika ukurasa wa 14 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. CCM yatakiwa kunadi mafanikio ya Rais Samia na bilioni 3.5 kulipa fidia za wananchi 900 Songea, huku JK asisitiza amani katika nchi za SADC. Na mpaka kufikia hapa mimi sina la ziada katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Ni kukumbusha ambaye ndio mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kubwa kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele ambayo itaweza kujitokeza mara baada ya kuweza kubonyeza hilo neno subscribe. Mpaka kufikia hapa sina la ziada. Jina langu naitwa Martin Sanga, wengi hupenda kuniita Baba Paroko, sauti ya mamlaka, sauti ya hekima, sauti ya busara. Mpaka kufikia hapa sina la ziada, asante na kwa heri. Endelea kuwa pamoja nasi katika channel hii.
Hey there. Subscribe to my channel.
And also press this bell icon.